Sasa tutaimba mafungu matatu tu 309 karibu na wewe, tukijiandaa kusikia mahubiri ya siku ya Bwana ya leo. Kwa lile fungu la tatu tafadhali tutakwenda kusimama tukiongozwa na kinanda na tarumbeta.
Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa tunaposikia neno la Mungu, neno la uzima, niwaombe tutulie, tumshukuru Mungu wetu. Mwenyezi Mungu uliye mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Uaminifu wako ni wa milele. Endelea kutubariki, endelea kututunza, endelea kutupigania, na sisi tukaendelea kuona ukuu na wema wako. Tukutukuze, tukuamini wewe, kwa Kristo Bwana wetu. Amini. Wapendwa wangu, neno la Mungu tunalopewa siku ya leo, siku ya 8 ya Bwana kabla ya Pasaka, toka kitabu cha Nabii Yeremia mlango ule wa 23, tutasoma kuanzia mstari wa 28 mpaka ule wa 29. Nabii Yeremia mlango 23 mstari wa 28 na ule wa 29. Nasoma maneno haya katika jina la Bwana. Na nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu. Makapi ni kitu gani kuliko ngano, asema Bwana. Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Amini. Niwaombe mkae. Tangu wapendwa, ninamshukuru Mungu kipekee sana tena kupata nafasi kusimama mbele yenu kuleta neno la Mungu. Namshukuru kipekee Baba Askofu ambaye kwa kweli ndiye aliyestahili kusimama hapa na sisi tuweze kulisha neno la Mungu, lakini kwa heshima akaona nisimame badala yake. Baba Askofu, nilipokea heshima hii kwa unyenyekevu mkubwa sana. Unajua kuhubiri mbele ya askofu mwangalizi wa kanisa sio jambo jepesi sana, hivi mnafahamu. Kwa hiyo sasa niombe Mungu atupe nguvu hiyo kusimama na kulisema neno lake. Ndugu zangu, wakati Baba Askofu anatoa salamu na alivyokuwa akielezea kwamba Mwaka kesho tarehe 23 mwezi wa pili ni ufunguzi wa kanisa hili. Baba Askofu, nilipata salamu kwa mtu mmoja, nilitaje jina lake, anaitwa Justice Kanju. Yeye alizaliwa hapo Kwang'wenda. Kwa maelezo ya message aliyonitumia, amezaliwa hapa Kwang'wenda. Anasema hata kitovu chake kilitupwa hapo Kwang'wenda, kwa yeye ameunganishwa na ardhi hii ya Kwang'wenda. Anasema utamke neno la baraka kwa ajili yake, na mimi natamka baraka kwa ajili yake. Lakini alipokuwa akifuatilia salamu za Baba Askofu, manake hata sasa ananisikia hapo alipo, anaifuatilia ibada hii. Akasema kumuunga Baba Askofu mkono kwa ajili ya ufunguzi wa kanisa hili. Yeye ni meneja wa Tanga Cement kanda kaskazini, ana mikoa kadhaa ambayo anaihudumia. Amesema anaungana na Baba Askofu kutuma mifuko 20 ya simenti. Kwa hiyo ndugu yangu Frank, mwenyekiti wa ujenzi, kama sikosei ndio wewe, nitakupa mawasiliano, utawasiliana naye, na naamini atafanikisha jambo hilo. Na mimi pia mtoto wa Kwang'wenda, na mimi sina kikubwa sana, naungana na Justice kwa mifuko 10. Kwa hiyo atakapokuwa analeta, basi tutaleta kwa pamoja mifuko 30 ya simenti. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya Baba Askofu pia kuwashukuru washarika wa Soni, lakini kipekee jimbo la Kusini, kwa jinsi ambavyo mlitikia mchango huu wa deni la dayosisi. Mwaka jana katika taarifa za kifedha kwa mkurugenzi wa fedha, nina imani jimbo la Kusini liliongoza katika deni la dayosisi kama hesabu zangu ziko sawa sawa. Na ni hii mikakati tunaiona, mikakati hii tunaiona kwa kweli kwa ajili ya utoaji huu. Tunapenda kuwapongeza sana. Najua kwa majimbo basi watakuwa na hoja, lakini najua jimbo la Kusini mwenyekiti wao kwa kweli amewakilisha vizuri. Lakini sema jambo moja ambalo sikutaka kulisema, na hata baba askofu ametukanya, amenikanya sana nisiseme mambo, lakini leo nitalisema kwa uchungu, kwa sababu nisipolisema naona sitakuwa mimi. Kuna kimessage kinapita pita kinachoeleza kwamba dayosisi haidaiwi. Labda wengine mmeona. Kama hamjaona basi muelewe tu kuna wazushi. Niita mzushi. Najua hapo ninapoongea ananisikiliza. Anasema dayosisi haidaiwi. Sasa kwa sababu imenifanya niseme hicho ambacho nataka kukisema, ili na nyinyi muamini hiki ninachokisema. Na nimeomba kutokuwa mnafiki, huwa nasema ukweli kile ninachokifahamu. Huyu anayesema dayosisi haidaiwi, mke wake ameshatushtaki NCCF pale kwamba wakati wa uongozi wao wameshindwa kupeleka michango yao kwenye mifuko ile ya jamii. Kwa dayosisi inadaiwa kulipa deni ambalo walishindwa kulilipa wao. Sasa leo useme dayosisi haidaiwi. Ni unamuomba atokee hadharani aseme kwamba dayosisi haidaiwi. Kwa kweli namuomba atokee hadharani. Najua ananisikia, aseme dayosisi haidaiwi. Yeye mke wake ametushitaki NCCF maelfu kwa maelfu. Baba askofu alipe fedha ambazo hahusiki, ambazo wao wameshindwa kuzipeleka kule. Na yeye mwenyewe anaidai dayosisi hii mishahara 4. Hajatokea tu kwa sababu amejificha, lakini anadai hela ambazo zinapaswa tuzilipe sisi. Useme dayosisi haidaiwi. Nitaka kusema tu kipande hicho kidogo, yako mengi mengi mengi. Hili limenisukuma tu kwamba nisipolisema nitakuwa mnafiki mbele za Mungu. Namuomba atokee hadharani kweli, asiudanganye umma, asiwadanganye wanadayosisi hii kama dayosisi haidaiwi. Kwa makosa ya kizembe ambayo amesababisha tukiingia katika shida hii, atokee hadharani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndugu zangu limenigusa tu mwenyewe binafsi. Tunamtesa baba askofu, tunamtwisha mzigo usio wake. Tunamuumiza baba askofu, tunamwonea huruma, tunampenda kiongozi wetu. Kwa nini ateswe na watu wengine bila sababu? Ndugu wapendwa, ndio style nimekuja nayo leo kwa salamu katika neno la Mungu, kueleza ukweli. Siku ya leo, siku ya Bwana ya 8 kabla ya Pasaka, tunakutana na neno la Mungu kama ambavyo tumelisoma kitabu cha Nabii Yeremia.
Maneno haya, hii mistari miwili wa 28 na wa 29, ukiisoma mistari hii ni sasa, ukisoma unaweza usielewe kwa haraka sana kwamba Yeremia anataka aseme nini. Na nilipokuwa nikisoma maneno haya nilisukumwa kuanza kusoma mstari wa kwanza ili niweze kujua mtiririko hadi kufikia mstari wa 28 na 29. Sasa ukipata nafasi ili uweze kuelewa somo hili, wale ambao mnasoma mstari mmoja na kuutolea maelezo utakuwa unapotosha watu wa Mungu. Hebu anza nyuma kidogo uweze kuona ambacho Mungu amekusudia kuzungumza na taifa lile kupitia kinywa cha nabii Yeremia. Na nilipokuwa nikisoma maneno haya, nilikuwa nasoma maneno haya, nilikuwa nikishangaa sana kwamba tafikiri Yeremia kayaandika mwaka huu maneno haya. Maneno haya yameandikwa karibu karne ya 8 mpaka ile ya 7 kabla ya Kristo. Miaka mingi tu kabla ya Kristo maneno yameandikwa. Lakini ukiyasoma kuanzia mstari wa kwanza na mpaka mstari wa 29, wa 29, ni kama maneno haya yameandikwa mwezi wa Januari. Ukiangalia maneno yaliyoandikwa ndivyo kanisa lilivyo. Mungu kwa kutumia kinywa cha nabii Yeremia anamtuma Yeremia kutangaza hukumu kwa watu wale ambao wamepewa taifa la Mungu waweze kulitunza, waweze kuhudumia. Mstari wa kwanza unaanza kwa nguvu sana, ole ole wa wachungaji wanaoharibu kondoo. Sasa ukisoma hapo una mtiririko huo wa ole kwa makundi matatu: watumishi ambao walikabidhiwa taifa la Mungu walitunze na wakashindwa kufanya. Maneno magumu sana. Kundi la kwanza ni kundi la wachungaji. Yeremia anaambia tangaza ole, tangaza hukumu kwa wachungaji ambao wameshindwa kulichunga kundi la Mungu na wao wamelitawanya kundi la Mungu na kuwahangaisha watu wa Mungu, wakijidai kwamba wanazungumza maneno yanayotoka kinywani mwangu, kumbe wanazungumza maneno yao, wakifikiri wanaweka taratibu zinazotoka kwa maongozi ya neno langu, kumbe ni kwa ajili ya maslahi. Wameitawanya. Na hapo Mungu akatangaza ahadi, nitaleta chipukizi, nitaleta mfalme wa haki. Anatangaza kuja kwa Yesu. Kundi la pili sasa amelichanganya. Sikuelewa sana kwa nini amelichanganya kundi hili. Kundi la manabii na makuhani, kwamba hawa wanazungumza ya kwao, wala hawazungumzi yanayotoka kwangu, wakijidai ni wenye haki na kuipotosha kweli yao. Manabii na makuhani. Nilipokuwa nikisoma sasa somo hili nikavutwa sana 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 nielezee habari za manabii, nabii Yeremia na manabii wengine. Katika habari za manabii, wale ambao wamesoma Biblia, kuna makundi mawili ya manabii, ukiacha madaraja yao, lakini makundi mawili. Kundi la kwanza ni manabii wa kweli ambao hawa wametumwa na Mungu. Lakini kundi la pili ni manabii wa uongo ambao wao wakijidai wametumwa na Mungu, wakutumia neno la Mungu, wakijificha katika mwamvuli wa neno la Mungu, wakizungumza ya kwao. Na hapa ndio karipio linakwenda kwa manabii hawa wa uongo. Wote wana sifa zao, ukitaka kuwafahamu wakati mwingine sio rahisi sana kutofautisha. Sio rahisi sana kutofautisha manabii wa kweli na manabii wa uongo. Sio rahisi kutofautisha manabii wa kweli na manabii wa uongo. Sio rahisi. Kwa sababu wote wanapotokea wanaitanguliza jina la Bwana. Wanaitanguliza jina la Bwana. Wakijidai kwamba wametumwa na Mungu. Wakijidai ni wenye haki wote. Sasa nianze na kundi la manabii hawa wa kweli. Manabii wa kweli na Mungu aliweka kipimo Kipimo chepesi tu, na hata wewe unaweza ukaona. Ukienda kichwa kichwa si rahisi kufahamu, lakini kipimo chepesi ambacho mtu yote anaweza kupima, unaweza. Kipimo cha kweli, ukitaka kumfahamu nabii wa kweli, ametumwa na ujumbe wao una uzito, ujumbe wao unahuisha, ujumbe wao unatokea, ujumbe wao unaponya, hauliangamizi. Manabii wa uongo, na kabla manabii wa kweli, hawa watamwambia mtu kweli, kama umwenye dhambi, umwenye dhambi utubu, ubadilike, uitafute toba. Huyo ndiye nabii huyo. Nabii anaweza kumwambia mtu, hata kama mnakunywa chai pamoja, umemwalika nyumbani kwako, mwanywa chai. Baba Askofu alisema alialikwa na mtu mmoja Ujerumani ili afiche jambo fulani, lakini baadaye akamwambia ili asiseme kile ambacho Baba Askofu atakalo, lakini akamwambia asante kwa chai, lakini hili nitalisema. Baba Askofu alisema. Huu ni ujasiri wa hali ya juu sana. Huko nyumbani kwa mtu, pengine hata kupa na mayai, unamwambia lakini wewe mwenye dhambi wewe, tengeneza. Tengeneza. Huyo ni nabii wa kweli. Hata amekupa chai na machapati, lakini bado unakuja unajilambalamba, unaambia wewe mwenye dhambi wewe, badilika. Huyo ndiye nabii wa kweli. Baba Askofu anatupa mfano huu. Alimwambia mtu mmoja ukweli, alikuwa akitushirikisha, na yule mtu akaupokea ukweli. Nitaka kupindisha ukweli, sitamtaja naye hatamtaja najua. Nabii wa uongo wapo. Nabii wa uongo wana sifa moja. Kwanza, ujumbe wao hautokei. Hata akitabiri yale wanayosema hayatakaa yatokee. Sinakumbuka tena kitabu cha Nabii Yeremia mlango 28. Yeremia anawaambia mtapelekwa utumwani kwa miaka 70. Akasema nabii wa uongo anakuja asema huyo Mungu huyo nyie atawapeleka kwa miaka 2 tu mtarudi. Yaani wanarahisisha mambo. Hawaambii watu ukweli. Wanawaambia watu Mungu amesema hivi, mtahukumiwa. Hamtahukumiwa. Mbona nyie ni watu wazuri sana? Watu wanaendelea kuingia katika dhambi. Wao wanatangaza matumaini tu, matumaini tu, pokea. Si mnaona hata katika kanisa la leo wanaotangaza utajiri. Kanisa unaingia unatangaza utajiri tu. Mwenye dhambi akitangaziwa utajiri. Kumbe sisi ungekuja kumwambia mwenye dhambi, tengeneza kwanza, tubu kwanza upokee utajiri. Lakini husikii, kurahisisha mambo, kurahisisha mambo. Wakijidai kwamba wanayozungumza ni ya Mungu, kumbe ni ya kwao. Na ni vigumu sana kuwafahamu watu hao. Ndani yao hakuna unyenyekevu, ndani yao hakuna uaminifu, ndani yao ni majigambo, ni majigambo, ni majigambo na kukanusha ukweli wa Mungu. Siku zote kazi yao ni kukanusha, ni kukanusha. Mpaka leo ndani ya kanisa wapo manabii wa uongo. Wakidai wanavaa utakatifu, wakidai wanatumia neno la Mungu, wakidai kwamba wao ni wenye haki. Mbona hata hatuoni mkilegea mkisema katika hili ninapaswa kutubu? Kudai haki, kudai haki tu. Mimi ni mwenye haki tu. Kunyoosha vidole kwa wengine, kwa wengine. Kweli? Hao mtawaona. Na ndio naizungumza somo hili limekuja kwa wakati, ndugu zangu. Hawa wako ndani ya kanisa wanaojidai wenye haki, kuwanyoshea wengine vidole, wasitafute uso wa Mungu katika kutengeneza. Na katika somo hili Mungu anamwambia Yeremia katika somo hili, nimesikia, nimeona, wanayosema sio ya kwangu, na katika hao nitaendelea kuifanya mioyo yao migumu, wataendelea kuipata hukumu. Mungu akiwatazama watu hawa, Mungu atatamka hukumu. Akasema nimeona na nimesikia. Tuna Mungu anazidi kuwaona watu wa manabii wanaota ndoto, ndoto hata za kupotosha kanisa. Nimeshasikia watu wakiota ndoto. Watu wanaota ndoto za mchana. Hata wahubiri wengine akiingia hapa, akiona kuna watu wana fedha nyingi, anasema nimeoteshwa. Kuna mtu mmoja hapa mgongoni hapa kuna kitu kinamsumbua. Kinamsumbua. Yeah, tena analia anacheza cheza kabisa, anagaragara chini kabisa. Huyo mtu atakufa. Atakufa, atakufa, atakufa. Watu wanatisha, wanaleta vitisho, mahubiri ya vitisho. Na watu wa Mungu wanaingia vitisho. Wanatishiwa. Mtu mmoja, hawa manabii uongo, akana anahudumia wadada, washirika wake wengine wadada. Sasa mmoja akamwambia dada mmoja mlembo mlembo, akamwambia, we nimeoteshwa usiku utalala kwangu.
Oh, utapokea upako. Kwani hizi habari hamzisikii? Wapo. Nimeoteshwa. Oh, nimeoteshwa. Mungu anasema na mimi. Oh, Mungu kama ishivyo, analepulepu, analukaluka na watu wanaingia vitisho. Madada watu wanadanganywa. Anadanganywa. Sasa si anaenda kuambiwa nini mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anachukizwa na uovu huo. Ndio maana katika somo la leo hii nirudie yale maneno sasa msikie anavyosema. Anasema nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu. Makapi ni kitu gani kuliko ngano, asema Bwana. Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Na ule mstari wa 24 na 23 kuna maneno yanazungumza pale. Mungu akisema, mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana. Mimi si Mungu aliye mbali. Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri nisimuone? Kwamba hawa wanaolitumia jina la Bwana na kutangaza mambo yao na kukanisha kweli ya Mungu, Mungu anawaona na Mungu hatanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wakati mwingine mkiwaona watu wanazungumza ya kwao, waacheni, Mungu anaona, Mungu anasikia, na Mungu hatanyamaza, na unabii wao hautapita. Watakwisha. Wangapi tunawafahamu kwa majina? Walikuwa watu maarufu sana sana, lakini mbona Mungu amewasahau? Na hata watu wamewasahau. Kiburi cha mwanadamu kujiona ni mwenye haki pasipo kuutafuta uso wa Mungu. Zangu wapendwa, ndipo Mungu sasa anapokuja na neno hili kwamba neno lake ni moto na nyundo ivunjayo vipande vipande. Ukisoma mlango wa 18 anasema neno langu ni moto. Tunafahamu matumizi ya moto. Na katika matumizi ya moto yako matumizi mengi. Na hapa Mungu anaeleza matumizi yale mazuri mawili. Ule mlango wa 18, Mungu anapojitokeza kama mfinyanzi, kwamba Mungu anaweza kuumba chombo ni kama mfinyanzi anavyoweza kutengeneza udongo. Tulivyokuwa tunasoma shule hii hapa, tulikuwa tunafundishwa kuchezea udongo. Udongo unaweza ukaubomoa, ukatengeneza kikombe, ukatengeneza mtu ukiwa mbichi. Unaweza ukakibomoa bomoa afu ukatengeneza. Lakini ili kiimarike sasa, pengine ili upate chombo thabiti imara, lazima ukisogeze kwenye moto. Ndio maana Mungu anasema neno lake ni moto, kwamba moto ukipeleka katika chombo cha udongo kinaimarika. Kwamba kwa njia ya neno la Mungu walio wadhaifu wanaimarishwa, wanaifanywa kuwa imara. Hata wenye hofu, wenye mashaka, kwa njia ya neno la Mungu wanafanywa imara. Anasema neno lake ni nyundo. Kuna tukipandisha pale tunaona mawe yamevunjwa vunjwa vipande vipande. Sio rahisi kuvunja mawe. Lakini anasema neno lake ni nyundo, inaweza kuvunja vunja. Hapa anazungumzia hata mioyo migumu. Kwa njia ya neno la Mungu mioyo migumu inalainishwa, inakuwa laini. Ndugu zangu wapendwa, siku hii ya leo tunapewa kichwa cha kalenda kisemacho neno lako Bwana ni silaha yetu. Neno la Mungu ni silaha yetu. Wakati mwingine tulizoea kupewa kichwa kisemacho neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu ni silaha yetu. Na aliposema ni silaha, nikakumbuka tena katika Agano la Kale, wakati wana wa Israeli wanakwenda vitani, walizoea kubeba lile sanduku la agano. Katika sanduku la agano mlikuwa mna vitu vitatu mle ndani. Mle ndani mlikuwa mna amri 10 za Mungu, mlikuwa mna fimbo ya Musa, mlikuwa mna mifupa ya Yusufu. Sasa wanapokwenda vitani na hata katika maisha yao ya kupita mbugani, walikutana na maadui, walikuwa wakilibeba sanduku la agano. Wao wanaamini kabisa ndani yao mna nguvu ya Mungu, mna uwepo wa Mungu, walikuwa wakishinda vita. Neno la Mungu limekuwa ni silaha yao vitani. Lakini katika Agano Jipya, Wakristo Tunapewa neno la Mungu. Kwamba Mkristo asijisikie mnyonge, asijisikie mdhaifu. Hata tunapokutana na magumu, Wakristo tulibebe neno la Mungu. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 26. Mungu alipokuwa akiumba, aliumba kutumia neno. Na alisema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Maneno yale pengine bado tumeyazoea, lakini maneno mazito sana. Na tumfanye mtu. Sasa Mungu alikuwa na nani? Na tumfanye, maana yake kama alikuwa na mwenzake, na tumfanye. Kwa hivyo alikuwa na mwingine, na tumfanye mtu kwa mfano. Kwamba neno lililotumika. Neno lililotumika. Sasa ukisoma Yohana ndo anajibu. Yohana 1, hapo mwanzo alikuwepo neno, neno lilikuwa kwa Mungu. Umefahamu ile neno? Neno akafanyika. Kwamba neno ni Yesu. Yesu alitumika katika uumbaji. Yesu ni neno lililotumika katika uumbaji. Anasema ndiye wakala wa uumbaji. Aliyetumika pale neno ni Yesu. Ndio maana hata akiongea na Wayahudi mlango wa 8, Wayahudi wanambishia kumwambia, ni wewe mkubwa kuliko Abrahamu. Yaani Yesu anazungumza anamwambia, yani wewe ni mkubwa kuliko Abrahamu. Lakini Yesu akajibu akamwambia, kabla Abrahamu hakuwepo, alisemaje? Nilikuwepo. Kwamba hata kabla ya Yesu alikuwepo. Yesu ndiye neno. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo tulibebe neno la Mungu, tumbebe Yesu katika maisha yetu. Neno hili itatushindia katika magumu yote. Wakristo usijisikie mnyonge. Watu wakituangalia pengine na miili yetu hiyo, wengine tumekonda konda, wengine wanyonge, wengine wanene sawa, wengine wafupi, wengine warefu, lakini sisi hatubebeki kwa kuwa ndani yake tunalo neno ambalo neno linatupa ushindi, linatupa hata nguvu ya kuzungumza. Na neno hili hatuogopi kusema ukweli. Hata watu wakipotosha, sisi tutabaki katika kulishika neno la Mungu. Tunga Zaburi ya 119 mstari wa 105. Anasema, neno lako ni taa ya miguu na mwanga wa njia zangu, hunimulikia popote ninapo. Kwamba neno la Mungu ni taa, neno la Mungu ni mwanga katika giza tunalokutana nalo, giza la maisha. Neno la Mungu litabaki kuwa taa. Na mwingine akasema ni taa. Hapa Kwang'wenda hatukuwa na umeme siku nyingi. Nafikiri mlipata umeme mara kwanza mlishtuka eti. Hapa Kwang'wenda hapa ndivyo, hatukuwa na umeme miaka mingi. Eti tumezoea vibatari, mishumaa. Hebu niambie siku ya kwanza spaki kibao utabonyeza, unabonyeza. Uliona nini? Hebu sema tu. Mliona nini usiku? Yaani nagiza neno. Sisi tumesema mwango la vibatari tunaofahamu ndugu zangu. Hebu fikiria siku ya kwanza ukawasha. We, uliona nini? Inawezekana kuna wakati hata tumelala na nyoka hatukumuona, Lakini ukiwasha nyoka una Namuona. Neno la Mungu ni taa. Ndicho anachosema mtunga Zaburi. Kwamba neno la Mungu ni taa. Kwa Wakristo hatuhitaji kuogopa kuishi katika hofu. Tukilibeba neno la Mungu inatumulikia hata waamke maadui, neno la Mungu inatuonyesha njia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukilibeba neno la Mungu inatuonyesha njia. Neno la Bwana ni taa. Ukuu wa neno la Mungu. Tunga Zaburi ya 107 mstari wa 20 ndio mstari wa mwisho nawapa. Akasema, lakini mnafahamu maneno haya. Zaburi ya 107 mstari wa 20. Akasema, hulituma neno lake, huwaponya na huwasaidia katika maangamizi yote. Kama Mkristo huhitaji kuogopa hata akiamka maadui. Hebu litume neno la Mungu, litaleta uponyaji. Tamka neno la uponyaji, hata yuko Dar es Salaam, hata yuko Tanga, hata yuko Ulaya, tamka neno la uponyaji, litapeleka uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tamka neno la Mungu, litapeleka uponyaji. Hebu tamka neno la Mungu hata katika watu waliozingirwa na maadui. Tunatamka dayosisi inadaiwa, wanasema dayosisi inadaiwa. Tunalitoa neno la Mungu hata kuwaangamiza hawa wote wanaokanusha ukweli huu. Tunalitoa neno la Mungu na maangamizi yote haya. Natamka kutoka madhabahuni, wanaokanusha habari Mungu awaone. Tunalituma neno la Mungu.
Kwa nini watu wapotoshwe? Tunalituma neno la Mungu kwa watu wote hawa wanaopotoshwa kweli. Tunalituma neno. Wakristo, tulibebe neno la Mungu. Tulibebe neno la Mungu. Siku ya leo nimalizie na neno hili la shukrani kama nilivyosema kwa familia ya Baba Askofu. Na sisi tumemwona Mungu kwa ajili ya ndoa hii ya Bwana Njawe Turukia Nyagawa na mke wake Sara. Tumemwona Mungu. Tumemwona Mungu kwa namna kipekee kabisa. Wakati mwingine tumemshangaa Mungu, lakini tumeona Mungu jinsi alivyotuhudumia. Jambo hili lilianza kwa maombi, tukatembea kwa maombi tukiliitia jina la Bwana. Wakati mwingine tumefika mahali tukafikiri hatutaweza, lakini tumemwona Mungu akijibu. Na siku hii ya leo familia hii ina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwa wamemwona Mungu. Wametembea na neno la Mungu. Na waomba wanangu Njawe na Sara, mlibebe neno la Mungu. Hata katika safari ya maisha yenu, mnapofika njia panda hamuelewi, msipate tabu. Wala sio kumpigia simu baba askofu, baba askofu. Zungumza na Bwana, hulituma neno lake, atawapitisha. Sio kuhangaika, mama, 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 oh, baba dini nakukumbuka. Iliitie jina la Bwana. Bwana Mungu atawaonyesha njia. Si ndio tunakiri hutoa njia hata pasipo na njia tunapoliitia jina la Bwana. Na Mungu wa baraka zote, ndugu zangu wapendwa, endelee kuwalinda, endelee kuwatunza na endelee kuwahifadhi katika Kristo Bwana wetu. Amen.